Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitembeza, kwa kunifikisha hapa Tanzania, maana ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sikutambua haya madhabahu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikajua mahali hapa.
Ndio, twende. Sawa.
Kichwa cha ushuhuda wangu: kufungwa na mizimu na laana na majini na kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nililelewa na nyanya yangu. Na nyanya aliponilea nilianza kunyonya maziwa ya nyanya yangu nikiwa na miezi 4.
Sio ya mama yako, ni ya nyanya yako.
Nyanya yangu.
Kwa nini mama alikuwa wapi?
Mama alinizaa na akaniacha namna hivyo.
Akafariki.
Yuko
Akakuachia nyanya wewe akaishia.
nyanya yangu alienda kanisani na mama mahali alikuwa amenizaa akaniacha. Nyanya alipotoka kanisani akakuta mama amenilalisha kwa miti hapo na ameenda shughuli zake.
Oh.
Sasa
Lakini kwa asante Mungu akakusaidia ukakua.
Mungu akanisaidia nikakua.
Sasa leta ushuhuda wako, nini kilichotokea mpaka uje ufunguliwe?
Sasa ndio nifike mahali hapa.
Ndio.
Vita yangu ilianza 2016.
Haya.
Na ilikuwa ni vita nisielewi ni nani ambaye ananifuata, maana mimi nilianza kuhustle nikiwa kijana mdogo, nilisoma mpaka standard 3. Alafu nikapata mali, Mungu akanibariki, nikapata pesa mingi, nikanunua magari, nikakuwa mfanyibiashara ule ambao anaeleweka.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa ilipofika mahali vita ikanianza 2016, watu wakaanza kusema niko Freemason, niko Illuminati, hii mali nataka kutoa wazazi wangu kafara.
Kwa sababu umepata mali tangia hiyo mwaka hiyo 2016 ndio wakaanza vita kusema wewe ni Freemason.
Vita ikaanza wakati huo.
Haya. Twende.
Nilikuwa nimetoa mama yangu mali alikuwa, maana alikuwa na shida mingi sana. Na nikaona mama ana shida na mama ni mama. Nikabeba mama nikapeleka mali ninunua shamba Eldoret. Nikaambia mama, wacha mimi nitoke na watoto wangu hapa, we ubaki kwa hii shamba. Hao watoto wao wote wadogo mimi nitawalea, maana mimi ni kama baba yao, maana baba yao aliwazaa alikufa. Siwezi kubali ukae na hizo shida. Mama tulipoelewana na mke wangu, tukabebana na mke wangu na watoto wangu, tukaenda kuishi Nairobi. Wakati huo nilikuwa naishi pale Kileleshwa.
Sawa.
Maisha, nikasomesha wadogo zangu wote 6. Wote nimewasomesha, wengine nikawaonyesha kazi, nikaonyesha mlango wa kuingilia, ndoano ndio hii, wakaendelea na maisha.
Wakaendelea na maisha. Sawa.
Sasa ikafika mahali watoto walipomaliza, sasa vita inaanza kuniinukia 2016. Mama akaniambia kitaeleweka.
2016.
2016.
Sawa.
Mama akaniambia kitaeleweka. Nikamuuliza madhe, kitaeleweka namna gani? Akaniambia hii mali yote, mashamba, sio magari, sio nini. Na Mungu alinibariki, nilikuwa nikilima tu shamba na ni shamba zangu zile nimenunua. Ninaenda nauza nanunua gari. Sasa mama akasema kitaeleweka. Nikamuuliza mama, kinaeleweka aje? Mama, wewe ndio mama yangu. Akaniambia utaona. Hii magari, hii mashamba na hii mali mpaka ugawie na ndugu zako na dada zako. Hata serikali imesema, na wakati huo Kibaki alikuwa amesema hata mtoto msichana agawiwe shamba. Kibaki akiwa president. Hiyo kitu ilinisumbua.
Sasa hiyo vita ikaendelea. Nataka tu
Hiyo vita iliendelea.
mwisho ikawaje?
Sasa hiyo vita ikakuja ikafika 2016.
Sawa.
2016 kulikuwa na ndugu yangu, ndugu yake yani dada yangu, mama yangu na dada yake, mtoto wake. Sasa ni ndugu yangu mdogo. Kwetu tunaita ndugu yangu mdogo.
Na ndugu yako mdogo ndio, sio mtoto wa mama mdogo.
Step brother.
Ndio.
Sasa ule ndugu yangu alikuwa anamkianga kwangu asubuhi, ninashindwa kujua anakuja nini kila siku, na anataka make sure niko kwa nyumba anipate. Siku moja nikasikia sauti inaniambia, jihadhari sana na huyu na ambao anatumiwa. Mimi sikuwa najua hiyo sauti inasema nini. Kidogo akanipigia siku nyingine akaniambia natoka Eldoret, uningoje town nakuja. Aliponiambia natoka Eldoret anakuja, akakuja nikampokea town. Alipokuja town, na mimi nilikuwa mkulaji wa mairungi. Bwana asifiwe.
Unakula mirungi.
Nilikuwa napenda sana mairungi. Sasa tukashinda naye tunakula mairungi asubuhi usiku yote. Asubuhi nikampeleka kwake Kayole. Nikarudi nyumbani. Nilipolala siku mbili, sauti ikakuja ikaniambia, Uende umwambie kile amefanya kimemrudia, na asipoomba ama anitafute atakufa. Sasa alipoenda alianza kugonjeka. Akagonjeka sana, kitu ikamfura hapa kama
Kwa kifua.
kwa kifua hapa, kitu ilifura namna hivi kama ngume. Sasa wakati hiyo kitu imefura, kumeenda miezi 8, akaniita akaniambia naomba unisamee. Nikamuuliza nikusamee kwa makosa gani?
Sawa.
Akaniambia naomba unisamee. Sasa yeye alikuwa asemi chenye nafanya nimsamee.
Tatizo lake hasa nini?
Mimi nikaacha, maana singemsamea msamee sijui. Kidogo sauti ikakuja ikaniambia usiende kwa hiyo matanga, maana huyu sasa siku yake ya kufa imefika, usikanyage hiyo matanga. Sasa mimi nikadhani matanga ni kwenda kumzika nyumbani. Mimi nikaenda Nairobi mahali ambao walikuwa wanafanyia matanga. Nikawaambia nimekuja kwa watu, akafa.
Akafa.
Mimi nikaenda Nairobi nikawaambia ya kwamba nimekuja kutoa gari, lakini wewe mama na wewe mama mdogo, nyinyi ndio mnajua kifo ya huyu. Hiyo nimeambiwa na sio kusema ya kwamba nimeenda mahali. Kitu walifanya, nikawapa pesa ya gari na mimi nikatoka. Sasa balaa zikatokea hapo. Mimi kuanzia hapo walipozika tu hivi, nilikuwa nikikaa na watu namna hivi, watu wananitoroka. Zile gari zinaanguka, hii inaanguka, unasikia imeanguka Kigali, hii unasikia imeanguka Bungoma, hii unasikia imefanya nini. Zikaenda hivyo mpaka hizo vitu zikaisha namna hivyo. Gari zangu zote, mashamba zangu nijaribu kuuza hii, nirudi biashara, inakataa kabisa. Nikawa ninanuka, hata wakati mwingine ninanuka harufu ya maiti. Ikaisha, nimeoga, natoa harufu ya maiti.
Na wakati umeoga, lakini unatoa harufu ya mauti.
Sasa ikafika wakati nikashindwa, Mungu nifanye nini? Mimi nimeokoka, mimi sijui njia zingine, nifanye nini? Hiyo sauti ikanyamaza, haitokei. Mimi ninaomba, ninaomba, lakini kanisa ile ninashiriki wanitaki. Hata siku moja wakati mkutano inaisha, bishop anaombea watu, anafika kwangu anasema, na watu wengine mwende huko mjiombee. Sasa nikaona mimi nimekataliwa, hakuna mwenye anataka kuniona. Nilipofika hapo nimekataliwa namna hivyo, nikaenda kanisa ingine tena, kanisa ingine ikawa hivyo hivyo. Nikaenda kanisa ingine tena huko South B, ikawa hivyo hivyo. Na hiyo South B mtoto wangu alikuwa anazimia, mtoto mdogo anaitwa Isaac. Nimebeba mtoto nimeenda, kuna hospitali moja sana kubwa Nairobi inaitwa Mbagathi Hospital. Nilipeleka mtoto Mbagathi Jumapili nikakuta imefungwa. Nikapeleka hospitali nyingine tena hapo Kibera inaitwa Saola nikakuta imefungwa. Nikaambia bibi yangu tukimbie huko South B, najua mtumishi mmoja huko anaitwa fulani, sitaki kumtaja jina.
Sawa.
Twende huko atusaidie. Tulipoingia ile kanisa, madharau ile walinionyesha, nilitoka pale machozi inaanguka. Nilipofika njiani, nikafika nyumbani, nikasikia sauti inaniambia nimekupa kibali. Uwe unaombea hiyo kitu na unakemea, na unaombea familia yako yote. Nikasema asante. Kwa muda ninaendelea sasa, toka pale nikaenda nikaanza kuomba. Hiyo kitu ikawa nikiomba ninatubu. Najua kanisa ile nilikuwa nashiriki ni kanisa ya wale watu wanakuaga na kilemba.
Sawa.
Na ile kanisa tunatubu, kanisa hospitali hatujui. Sasa mimi siku hiyo nilikuwa nimeweka magano chini nikimbia hospitali. Ninatubu, natubu, nakemea hapa, unasikia mtoto anakoa pande hii. Hiyo kitu inakuja na kukoa, inakaa kwa kifua. Nikikutolea wakati huo kabla sijakuja hapa, unaona vile mtu anaweza kumwagia maji hivi na hiyo maji isichome, yani ile moto itoke, lakini ibaki nyeusi, alafu katabaki yako baada ya siku kidogo kale kangozi kanatoka. Unafanya namna hiyo kangozi kakitoka. Hii mwili yangu yote imekuanga namna hivyo.
Ukababuka hivyo.
Inababuka namna hivyo. Tena kidogo hiyo ngozi ikirudi tena unaona hiyo kitu inarudi. Hiyo kitu unasikia inachoma hapa, utasikia inachoma hapa, unasikia imekalia mabega, unasikia imekalia kifua. Baadaye nikaanza kufanya hiyo kitu ikakuja ikafura vile ile ya ndugu yangu ilikuwa imefura. Sasa sauti ikakuja ikaniambia usiniache, utakuwa unakesha sana na ukinitafuta kwa kufunga na kuomba. Na akaniambia naona wewe hakuna mtu anakutaka, nimekutuma huko juu kule kwa mabati na nimekupatia barua na makaratasi zote, hakuna mtu atakuja kuuliza chochote, nenda unitafute huko utaniona. Sasa nikatoka nikaenda huko Kibera kwa kanisa, nikaenda kwa shule, nikawaambia ninaomba tu mnipatie mahali watoto wakitoka shule niwe ninaabudu hapa kanisa tu ya jioni.
Ndio.
Wakaniambia unataka siku gani na siku gani? Nikamwambia nataka tu kuanzia saa 11 wakati watoto wametoka shule. Wakaniambia utalipa shilingi 3,000 kwa mwezi? Nikamwambia nitalipa. Yaani kwa maana walikuwa wananilipisha 100 kwa siku. Sasa nikakubali, wakanipa kanisa. Ile kanisa nilikuwa ninaomba Sunday mpaka ninangojea watu watoke, maana siwezi enda kwengine, mimi nanukia watu. Nilibaki tu kwa kanisa, ninatubu, ninatubu, ninaomba tukiwa na mke wangu wawili. Nimeomba kwa muda wa miaka 4 nikiwa ninangojea Mungu ashuke, na Mungu huyo bado tuko tu namna hivyo. Wakati miaka 4 tunakuwa wawili, wakati mwingine tunakuwa watatu, wakati wengine watu wanakuja tuombe na wakiwa wengi sana ni 16.
Miaka 4.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikafika wakati nikasema Mungu, mimi naona nimechoka. Maana nimekutafuta Mungu haukuji. Mungu ninanukia mpaka watu ya kanisa, hakuna mwenye anataka kuniona. Ikafika sasa kiwango nikae hapo kwa kanisa hata sitaki kuona mtu. Nikakaa kwa muda wa siku 3 nikiwa bila kukula bila kukunywa. Nikatoka hapo. Nilipoenda nyumbani kulala, nilikuwa nina watchingi YouTube kama mwaka moja ndio niingie mafungo. Nilikuwa na watchingi YouTube na watch kipindi ya Vuka Yordan kidogo, natoka naenda kwa wengine, naenda kwa wengine, natafuta pastor wa ukweli. Bwana asifiwe. Sasa ikafika ni wakati simu ikapotea tena, nikawa hata simu sina tena. Muda kidogo, wakati naingia mafungo nikapata simu, nikaweka, nika download tena YouTube. Kufungua namna hivi nakuta Vuka Yordan imesimama namna hivi, askofu ndio huyu, Vuka Yordan hapo chini. Kufungua tu YouTube, nikaambia Mama Jende inaonekana nitaenda kwa hii kanisa. Mama Jende akaniambia wewe naye umetembea, si ubaki tu mahali moja. Nikamwambia sikia, askofu anasema mfungwa hawezi jifungua. Ukiwa jela nani atakutoa jela? Mimi niko jela. Nikamwambia ona, askofu anasema mfungwa hawezi jifungua. Na nikampa mfano, sikia amehubiri kipindi nini habari ya Yusufu. Yusufu alifunguliwa. Kama angebaki huko, sangebaki tu jela, nani angemjua? Wacha mimi niende Tanzania. Bibi yangu akaniambia sasa uamuzi ni yako, lakini mimi nakwambia mimi tena sitakuunga uende mahali fulani, maana hakuna mwenye anataka kukuona. Nikaamua wacha nikuje Tanzania. Nilipokuja Tanzania, nilikuja mama hatusalamiani, mjomba hatusalamiani, ndugu zangu hatusalamiani, wale mabishop hatusalamiani. Mimi niko kuanzia 2016 sifanyi kazi, ninakaa kwa nyumba nimelala, kitu imelala imekaa kwa hii mgongo. Nikiamka kidogo na mnevi endo niletee mara moja. Nikikaa kidogo endo niletee Panado. Kidogo ninatoka naenda maombi, maombi. Lakini wakati nimefika Vuka Yordani, nikakuja nilikuwa nakuja Ngaramtoni. Maana sikujua mmehamia hapa.
Sawa. Sawa, sawa.
Nilianza kukuja hapa mwezi wa pili.
Ndio.
Sasa hiyo ndio ushuhuda sasa.
Sawa.
Mwezi wa pili nilipokuja nikafika Namanga. Nikakutana na msichana mmoja ako pale migration. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Ngaramtoni. Unaenda kufanya nini? Nikamwambia ninaenda kanisani. Ilikuwa ni Saturday. Akaniambia hata kwetu ni Ngaramtoni. Unaenda kanisa gani? Nikamwambia naenda kuona Vuka Yordan, naenda kanisa ya Vuka Yordan. Akaniambia unaenda kuona pastor nani? Nikamwambia naenda kuona Sumbe. Akaniambia huko umefika. Hiyo ndio kanisa yangu. Na akaniambia usiende Ngaramtoni, ni Ngaramtoni, uende ushuke Arusha. Na asubuhi, maana utafika usiku hakuna magari zinaenda, utafute mahali pa kulala. Alafu asubuhi utachukua ice. Mimi sijui ice ni nini. Bwana asifiwe.
Matatu madogo.
Akasema utachukua ice za kuenda Waya. Ako Waya. Mimi nikaona huyu ni kama ananipoteza. Akaniambia hapana. Hiyo namba uko nayo, hebu uko na namba gani? Nikampa, nikamwonyesha, akaniambia angalia kwa simu yangu. Sasa pale nikamwamini, nikajua ya kwamba niko sawa. Nilipofika Arusha nikalala tu pale kwa vibanda ya chai pale, maana nilifika pale saa 6. Tukakaa pale tukaongea tukipiga story, maana pale watu ni wengi. Saa 12 kamili nikamwambia Nionyeshe njia ya kuenda Waya. Kisongo haikukuwa, mimi nilikuwa najua tu Waya, Waya peke yake ndio nilikuwa nakumbuka. Akaniambia twende. Akanipeleka, akaniambia enda na hii njia. Nikakutana na jamaa mmoja Muislamu anaenda msikiti. Nikamuelezea, akaniambia hapana, hapo umepotea. Akanielekeza, akaniambia unaona pale? Simama tu hapo, ulizia hizo gari ziko hapo. Sikiza tu uulize ile inaenda Waya. Hiyo gari nikapanda, yenye waliniweka ikaenda ikanishukishia umo umo tu. Nikashindwa sasa nitaenda wapi? Hapo hapo tu kwa stage, dada mmoja hakuja anakata tiketi akaniuliza, ndugu unaenda wapi? Nikamwambia naenda Waya. Unaenda nini? Nikamwambia mimi nimetoka Kenya nimepotea. Naenda kanisa ya Vuka Yordan. Naye akaniambia hiyo ni kanisa yetu. Hautarudi tena Kenya ukilalamika. Nikamwambia asante. Akaniambia panda hii. Akaambia conductor uhakikishe umemweka Waya, hajui huko. Nikafika hapa saa 1 kamili.
Oh.
Nilifika hapa saa 1 kamili nikaona kibao hiyo signboard, nikasema hapa nimefika. Nikakuja nikasimama hapa. Nikangojea watu wakuje. Watu walipokuja, wakati mkutano ilianza, nilirudi Nairobi nikaenda mfungo ya siku 2. Nikasikia sauti inakuja ikaniambia, sasa wale waliokataa msamaha nimeweka njia. Nenda usamee mama yako. Nikaorganize haraka haraka sana. Mimi sitaki kujua pesa zilitoka wapi, lakini sikio Mungu alileta pesa. Mimi na familia yangu kwa gari Western.
Ukaenda ukamalizana na mama.
Nikaenda nikamalizana na mama.
Ukarudi.
Ushuhuda wa mama, mama akasema hata ninashindwa ni nini. Na mama nilikuwa nampigianga ananiambia ukitaka tuelewane, huyu bibi kwangu simtaki.
Oh.
Na ni kwangu ninaishi nimenunua, lakini ananiambia huyu hautaishi naye. Mkamba kwetu siwezi ishi na Mkamba.
Oh.
Namwambia mama, kila kitu unaona kwa hii mikono, kwa hii boma, kiwa ni gari, kiwa ni shamba, ni support ya huyu mwanamke. Usijaribu kutoa mwanamke kwa hii boma. Huyu ndio mimi sikutongoza wala mtu akunitafutia. Huyu ni Mungu aliniletea. Nitaambia huyo Mungu nini?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mkamalizana mkarudi baada ya kuachilia msamaha.
Tukamalizana na mama, nikarudi Nairobi.
Sawa. Sawa.
Tena nikarudi nikakuja hapa mkutano.
Sawa.
Niliporudi tena nyumbani, tena ilikuwa ni mwezi wa 3. Tena nikaenda mfungo. Ilikuwa tena semina kama ilikuwa siku 2. Tena nikatoka, nikaenda nyumbani. Tena nikaenda mfungo. Tena
Sasa nataka nikuulize, umekuja mara ya pili, umerudi Kenya na unaanza kupata maagizo ya kusamehe. Saa hiyo bado unanuka?
harufu hiyo imepungua. Hata vile ninaomba nasikia inatoka, ilikuwa inatoka mpaka kwa mdomo.
Oh.
Haitoki tena.
Haitoki tena.
Haitoki tena. Sasa akaniambia nenda sasa usamehe wajomba.
Ndio.
Maana wajomba kuna siku walisema anajifanya tutaonana na yeye. Na mimi mwenye alitumwa nikamwambia nenda umwambie yeye sio Mungu. Kuna Mungu ule nitatafuta. Kama anadhani nitampigia magoti mimi nitapigia Mungu. Yeye sitampigia. Naye akamjibu akamwambia tutaona kama atafanikiwa. Na mimi naye nikokoa rais kwa kusema nikienda maombi naambia Mungu kama wananilani na mimi sina ubaya na nao watoto wao wasifanikiwe. Sasa
Bwana wewe unaachilia kabomu na wao wanaachilia huko. Nakwambia vinagongana. Sasa mwisho mkaenda pia ukaenda kuomba, ukaenda kuwasamehe.
Mungu akaniambia nimekutuma kwa wajomba, nenda waombe msamaha. Usiniambie uliwakosea ama kuwakosea. Wewe nimekutuma nenda.
Sawa.
Nikasikiza sauti nikaenda. Nikapigia mjomba yangu. Mjomba wangu anakaa Kampala, lakini aliniuliza ni lini unataka?
Oh.
Nikamwambia ilikuwa ni Sunday. Nikamwambia kesho ni Monday. Wewe unaona lini? Maana hii maoni ilinikujia usiku wa leo ukikuja Sunday ya leo. Akaniambia hata kesho Friday nitakuwa niko nyumbani. Kwa hivyo mimi natayarisha ugeni ya Monday. Akaniambia utafute pastor wako wawili na mimi nitatafuta familia yetu, si unajua ni kubwa, tukutane nyumbani. Nikapigia pastor rafiki yangu sana, ni mwalimu na ni pastor. Anakujanga akikuja mambo yake Nairobi kwa mambo ya shule, analala kwangu, anakaa kwangu. Nikampigia nikamwambia pastor mwalimu, kuna habari niko nayo hapa nayo ni mzuri. Mungu amesema niende kwa wajomba. Uko tayari twende? Akaniambia si unajua kuna mkutano ya Easter. Sasa tufanye namna gani? Itabidi ukuje kanisa maana tunaanza kesha Friday. Alafu Saturday twende. Nikamwambia niko tayari. Nikaambia bibi yangu hii mimi naenda peke yangu. Nikatoka nikaenda. Tukasalamiana, tukasamehana, msamaha wa ukweli tukawachana.
Si tunatoka huko Saturday. Pastor akaniambia twende kanisani maana kesho ni Sunday, alafu nikuachilie uende Nairobi. Kwenda kwa kanisa rafiki yangu Saturday tukakesha naye nini Sunday tunamaliza mkutano. Rafiki yangu akaniambia, namwambia acha nioge nijitayarishe niende Nairobi. Akaniambia usioge. Akaniletea chakula nikakula. Kumbe rafiki yangu ameniwekea sumu kwa chakula. Nikatoka pale kuingia kwa basi, mgongo inauma, siwezi kaa, tumbo inauma, hapa kumepasuka, nashindwa ni nini. Kizuri ya Eldoret na Nairobi ni 7 hours uko Nairobi. Nikafika kwa nyumba usiku. Ile sauti ikaanza kuniambia kuku yenye umekula imefanya unawacha watoto. Sasa nikashindwa nitafanya namna gani. Na rafiki yangu alikuwa anapiga simu mpaka usiku, tunaongea. Inafika Sunday, nini Monday tunaongea. Nikafika mahali nikasikia mwili nimezidiwa. Hiyo sauti ikaniambia ingia Nairobi Hospital. Mimi kuna rumu yangu nimetenga tu ya maombi na itanga, hii ni zaidi ya Nairobi Hospital. Bibi yangu akaniambia tunaenda kanisa, nikamwambia hapana, nyinyi muende, mimi niko vibaya. Nikaingia kuomba na kutubu na kufukuza. Sasa nikasikia sauti, sasa kiu mbaya sana. Nikaanza kukunywa maji. Nilikunywa maji zaidi ya gorogoro mbili. Kidogo hii 2 kg.
Gorogoro mbili ni nini? Lita.
2 kg hii mkebe ya plastiki ya mafuta hii ili nabebanga 2 kg.
Oh.
Nilikunywa maji mingi sana. Nikikunywa naenda kuhara, nikikunywa naenda kuhara, nikikunywa naingia choo, nikikunywa naingia choo. Kidogo bibi yangu akakuja, nikamwambia, ai, kwani mwalimu aliniwekea sumu kwa chakula? Silikuwa Monday, nikalala Tuesday. Nililala kama mtoto. Nilipolala nilipigana na watu usiku sana. Nilipoamka niliamka late kitu kama saa 4. Nilipoangalia na mnevi nikakuta Yesu amesimama mahali niko. Nikaangalia na mnevi na nikamuona, na hiyo picha ikatoka. Nikapigia mwalimu. Mpaka wa leo mwalimu hajawahi shika simu yangu. Bwana asifiwe. Sasa mimi kumaliza ile ningetoa shati, lakini muamini tu ile alama imetoka.
Alama imetoka ambayo ilikuwa kama umeungua,
Ile alama kwa mwili imetoka. Ile kitu nilikuwa nalalanga naamka asubuhi nakuta kitu imekaa kwa mgongo, hiyo kitu tena haiko.
haipo tena.
Ile kukoa kila wakati nilikuwa nakoa singekaa na watu, maana nikikaa nilikuwa ni kila wakati naona mtu ananiangalia nasema heri tu nikae peke yangu nitajimalizia hiki kikohozi. Hata kama ninakisikia kwa mbali, lakini mimi ninahisi nilipona.
Yesu amekuponya.
Mungu ameniponya, Yesu ameniponya.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu aliyekupigania.
Ninamshukuru Mungu amenipigania. Sasa hawa watoto wangu Bishop niliwasomesha, askofu, hawa watoto walikuwa werevu, wakafika mahali hata mtoto wangu mmoja akaibiwa, na alifanywa mpango na mama mtoto kuibiwa. Nikasikia sauti inaniambia kimbia, tafuta mtoto wako. Kwa siku 3 nimetafuta mtoto nimekosa. Nilipoenda tu na mnevi nikakutana na rafiki akaniambia hautapoteza mtoto nikiona, kuja twende. Akanipeleka kwa nyumba. Kufika kwa hiyo nyumba nikakuta mtoto wangu ameweka bagi kwa mgongo, na yule mama alikuwa anatoka na yeye wanatoka. Mtoto kutoka tu namna hivi, nilikuwa nimeenda na maaskari. Mtoto alipoona askari, mtoto akawacha bagi chini akakimbia kwa nyumba. Na alikuwa nyumba ya ndugu yangu. Na hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba yangu, nimenunua, nimemwacha anaishi bure. But alipokimbia kwa nyumba, huyu askari akashika huyu na akashika huyu. Mtu akanipigia akaniambia, bahati yako, tulikuwa tunataka sehemu za siri na matiti yake, ungekiona moto. Na hiyo namba ilikuja, na mpaka hata nikasave hiyo namba, nikawa ninaambia watu nikiwaonyesha. Nashukuru Mungu aliponya mtoto wangu. Kitu naomba tu uwaombee askofu, wamefungwa sana, wamefungwa sana. Uwaombee tu watoto wangu wafanikiwe.
Mungu atakamilisha, my friend.
Asante.
Mungu atakamilisha na Mungu atarejesha utajiri wako kama mwanzo.
Asante. Asante.
Lakini umtegemee Mungu ambaye amekuepusha na mauti.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Jesus.
Asante.
Jesus.